Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kama kuna kiongozi ambaye anakumbana na wakati mgumu ndani ya uongozi wake ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, ni naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Tangu Kithure Kindiki ajiunge na serikali ya Kenya Kwanza kama naibu wa rais, hajakuwa na mazoea ya kuelekea kule Mlima Kenya kwa sababu anajua vizuri walifanya makosa kumng'atua Rigathi Gachagua na yeye kuchukua hiyo nafasi ya Rigathi Gachagua. Kwa sababu ingekuwa walifanya jambo zuri, basi ingekuwa ni rahisi kwake yeye kukubalika na watu wa Mlima Kenya. Angekuwa na mazoea ya kufanya ziara zake kule Mlima Kenya. Unajua mtazamaji, imefikia mahali mpaka sasa hivi Kithure Kindiki hataki kwenda kule ground Mlima Kenya kukutana na viongozi, bali anawaita au viongozi kule kwenye ofisi yake jijini Nairobi Karen, anafanya mazungumzo na wao. Hii ni kwa sababu anajua pale kwa ground mambo ni tofauti, na sasa hivi mambo ndio yanazidi kuharibika zaidi. Kwa mfano mtazamaji wangu, siku ya kesho Kithure Kindiki atakuwa anaelekea kule maeneo ya Murang'a kwenye ziara zake za kufanya maendeleo na pia ziara zake za kisiasa na pia vile vile ziara zake za kuendelea kuzieneza zile ajenda za serikali ya Kenya Kwanza. Lakini tayari kuna ripoti ambazo tunazipata mtazamaji wangu, eti ndiposa aweze kupokelewa vizuri kule maeneo ya Murang'a, Kithure Kindiki kuna wawakilishi wake ambao wameanza kununua watu ndiposa wahudhurie ule mkutano wa Kithure Kindiki. Na wale ambao watanunuliwa, mtazamaji wangu, wahakikisha kwamba watakuwa wanamshangilia Kithure Kindiki na hawatomheko, hawatompigia kelele. Hilo ndio jambo ambalo linaendelea kufanyika sasa hivi. Watu wanapewa 1,000 moja, alafu wameahidiwa ya kwamba baada ya mkutano wataongezewa 1,000 nyingine moja, na bado watu huenda wakabebwa kutoka sehemu tofauti ndiposa wahudhurie ule mkutano wa Kithure Kindiki. Katika ule mkutano wake wa awali ambao alikuwa ameufanya kule Embu, kumbuka ilifanyika tu hivi hivi kama vile ambavyo itafanyika kesho kule maeneo ya Murang'a. Watu watapewa kitu kidogo ndiposa waweze kuhudhuria ule mkutano wa Kithure Kindiki. Betty Maina has been sent with over 12 million to mobilize crowds for tomorrow's event in Murang'a, where Kithure Kindiki is set to speak. Youths are already lining up to receive 1,000 today, with another 1,000 promised after attending Kindiki's meeting tomorrow evening. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji, alafu tutaendelea.
Is going. You gather all the boda bodas, you take them to Runyenjes, in the school buses, then you are growing economy there, then you give them each 2,000, 1,000, 1,500, you see them lining up. The day we shall review this country to be a chocolate country, we shall be a very good country. I'm telling you. Unaona mama ndio huyo amepiga foleni, anaenda kupatiwa 500, unarushiwa kama mbwa, chukua. Sorry to say that, that's true. Chukua. Where are they getting this money from? Kindiki became deputy the other day. He has got the powers and money to move around. Kwani pesa zao zina multiply like manna in the desert? Where did he get that money from? Who is auditing them? That every day you are giving up, dishing out money, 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 money. That is what we need to give people hope. People hope. And it must be, we must give people hope. This is a year of jubilee. Money society, we have to give people hope. We are pilgrims of hope. And I'm telling you, now that you're here, I knew that I was not like that, so don't worry. That's how I normally speak. Share the people, the politicians. There is one I wrote the message yesterday. I wrote the message in one of the forums where I am, and the MP called Ikana, Fred Ikana. Kanambia, I will not, you were saying something about Ruto, and I said that if Ruto, that's how Ruto is, then the world, we are all converted. But I don't think that that's how he is. Then Moesha wrote Ikana, Fred Ikana, I will not say something to please you.
Nikajua amedunga.
Na mimi naomba wakosoaji wa serikali, be fair, be fair, be fair, because Rais Ruto hakusema hii mambo yote atafanya in a day or in a week. He has a 5-year term. So those questions will come at the right time. Lakini also we don't mind you reminding us what we said, because you are helping us achieve our targets. Kwa sababu sasa once we achieve our targets, I wonder what these characters will say. Sababu saa hii wanasema, oh, hii haijaanza, hii haijakamilika. Itakamilika. And then you will have no story. Niliona wengine wana complain the other day ati tumepea sugarcane farmers bonus. Yeah? But that's what we said, that sugarcane and sugar farming, sugarcane farming is going to be profitable. We waived the debts. We are now paying farmers every week. We are paying workers every month. And every Friday, mkulima wa miwa hapo anapata cheki yake. Na mfanyikazi amelipwa. Na mwisho wa mwaka analipwa bonus. We've started with Mumias, it's working. We are going to the other sugar factories. So we can report progress on everything. So wale wanashangaa na bonus ya sugarcane bado hawajaona. We will do more. They will even be perplexed because you could see even in the press conference they were looking disturbed. Yani wanashangaa.
Naam, watazamaji, hata naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki yeye mwenyewe sasa hivi anajua mambo kwa ground ni tofauti. Na hivi majuzi akifanya hizi mikutano zake pale Karen na viongozi kutoka kule Mlima Kenya, aliwaomba hawa viongozi wakati William Samoei Ruto ataenda kule wahakikisha kwamba hatokuwa heckled, hatofukuzwa, hatozomewa. Lakini mtazamaji, ili jambo linazidi kuwa ligumu mpaka serikali sasa inaamua kutumia kitu kidogo na kuwapea wananchi ndiposa waweze kuhudhuria zile mikutano, la sivyo hawatohudhuria. Na hata wakihudhuria, mtazamaji wangu, unapata ya kwamba wanawaheko viongozi kama huyu Kithure Kindiki, kiongozi kama William Samoei Ruto. Pia mtazamaji, kuna viongozi ambao siku ya kesho hawatohudhuria huu mkutano wa Kithure Kindiki. Mbunge kutoka kwenye lile eneo bunge ambalo Kithure Kindiki atakuwa anazuru siku ya kesho, yeye hatokuwa kwenye ile hafla, bali ni viongozi wengine tofauti ambao wataenda na Kithure Kindiki. Mtazamaji, inabaki kuwa vigumu sana kwa Kithure Kindiki na William Samoei Ruto kukubalika tena na watu wa Mlima Kenya. Kung'atuliwa kwa Rigathi Gachagua ndio kumeleta haya mashida yote ambayo William Samoei Ruto anakumbana nayo sasa hivi. Kuingia na kupenya pale Mlima Kenya sasa hivi inabaki kuwa kitendawili kwa William Samoei Ruto. Rigathi Gachagua amebeba Mlima Kenya yote sasa hivi na ni watu wachache sana ambao wamebaki kwa upande wa William Samoei Ruto. Unaona imefikia kiwango mpaka inakuwa ni vigumu kwa Kithure Kindiki na viongozi wengine bila kulipa wafuasi, basi wanahofia huenda wakapokelewa vibaya na hata mikutano zao hazitohudhuriwa na mtu yoyote. Mtazamaji, niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na hii ziara ya Kithure Kindiki kule maeneo ya Murang'a siku ya kesho. Je, atapokelewa kama vile ambavyo alipokelewa kule Embu ama kule mambo yatakuwa ni tofauti? Kumbuka hapo jana naye aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki alikuwa huko maeneo ya Murang'a, lakini alipokelewa vizuri na watu ambao walikuwa na furaha na watu ambao hawakuhitaji kupewa chochote ndiposa wahudhurie ule mkutano wa Rigathi Gachagua, ukilinganisha na vile ambavyo tayari huu mkutano wa Kithure Kindiki wa viongozi wameanza kuwapea wananchi kitu kidogo ndiposa waweze kufika kwenye ule mkutano. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha, na kuomba usubscribe hapa BM Daily Politics, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.